Mishe ni mishe kama kawa kama dawa, naitwa Mwanamboka_255 na hiyo ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara kwa kwanza unatembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari zinasakwa na kusanywa popote zilipo, tunazifata hizo habari. Time hii nipo na Ami Queen, tunaishi naye na tunatamba naye. Mambo kama kawa, Mishe naye na kama kawaida.
Poa. Ya, kama kawa. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Okay, kitambo sana tujaonana.
Mm. Ah, mi nipo tu.
Right.
Mm.
So far tunapoongelea malkia wa nguvu ukanda wa upande wa pili inamaanisha Kigoma. Lazima tukuweke kwenye wale top 5 ya wanawake ambao wanapigana vizuri kuhakikisha ugali unaenda tumboni. Okay? Tuongelee kwanza safari zako za hapa na pale. Leo Ami yupo Buja, yupo Dar, yupo Kigoma. Shift zinakuwa ni nyingi sana. Natamani kujua zinalenga nini, zipo kibiashara sana au ni bata tumeanza kula faida kile ambacho tulikifanya?
Hamna. Yaani nakuja kujitafuta nikijipata.
Right.
Mm.
Okay, ni njia ya kujitafuta.
Yeah.
Poa. Na tukirudi nyuma kidogo tuongelee mwezi wa 12. Ndani ya mwezi wa 12 bwana, kwa upande wa pale nyumbani kwetu, namaanisha Checheni. Okay? Kuna video nyingi sana ambazo sio nzuri by the way, inamaanisha ni video chafu zilivuja kwa wingi pale nyumbani kwetu. Dada zetu wengi waliaibika au waliaibishwa. Okay? Baadhi ya watu wamekuwa na maneno, kila mmoja akiongea kwa nafasi yake, baadhi wakidai kuwa ni tamaa zao zimewaponza na wengine wakidai kuwa ni vile tu wanaume hawana huruma, wanawafanyizia wanawake vitendo vya kikatili. Nataka kujua kutoka kwako, unalipi au una wito upi kwa dada zetu ambao walifanyiziwa hivyo vitendo, lakini pia toa ushauri wowote kwa aina kama hiyo ya vijana ambao wanachukua hizo video na baadaye kuzisambaza kwenye mitandao ya kijamii.
Hamna, mimi nikatoa ushauri wowote.
Okay.
Maana mwanamke kama anafanya hivyo, yani anakuwa anamwamini mume wake, yani mpenzi wake 100%.
Yeah. Okay.
Anasema huyu ni mpenzi wangu, ananipenda, ananijali.
Okay.
Sasa inabidi kama mwanaume amefikia kumwambia hivyo, mwanamke anasema namwamini mpenzi wangu na ninampenda, acha nifanyie hivyo.
Right. Yeah. Okay.
Ndio inakuwa hivyo. Yaani mwanaume, yani lawama hapo analaumiwa mwanaume.
Right.
Maana mwanaume anakuwa hampendi mwanamke. Kuna mwanaume anatumia pesa zake kumchafua mtu na anatumia pesa zake kumwaibisha mtu.
Okay. Right.
Yeah.
Okay. Sawa, na natamani pia kujua juzi juzi hapa tumemwona dada yetu ambaye ni malkia pia upande wa pale nyumbani, namaanisha Edwin. Kwenye moja kati ya media ambazo zinafanya vizuri sasa hivi pale nyumbani kwetu, aliongea kuwa yeye ndo mwanamke ambaye anapendwa zaidi duniani. Sawa. Hii kauli iko poa?
Yeah, kauli iko poa kwa sababu anapendwa.
Okay.
Kama anapendwa lazima aongee. Yeah.
Okay. Labda kwa upande wako wewe, ushawahi kuamini hivyo? Kwa kuwa kuna posti moja niliwahi kukutana nayo inasema kuwa mjane ndo mwanamke pekee ambaye anajua mume wake yupo wapi. Inamaanisha hapo mume wake anajua amefariki na amelazwa malaloni. Okay.
Mm.
Kwa hiyo mjane ndo mwanamke pekee ambaye anajua mwanaume wake yupo wapi. Wewe unaiongeleaje hii issue? Ushawahi kuongea kitu kama hicho, kujiaminisha kuwa uliye naye ni wa kwako mwenyewe, zaidi sana kwa wanaume?
Yeah, lazima nijiaminishe kwa sababu bado naona kama kwenye mapenzi, yani tunajaliana, tunapendana sana.
Okay. Okay.
Nakwambia kuna penzi jipya lile liko moto kabisa. Yani mwanaume anakuwa hasikii wala haoni.
Yeah. Okay. Right. Okay.
Mm.
Sawa. Na tunapoongelea issue ambazo zipo kwenye headlines lakini hazijapata ufafanuzi vizuri, ni swala la mahusiano yako wewe na Follow Bugatti Kapulu Matete. Kwa asilimia kubwa kila mmoja amekuwa na tafsiri yake kwenye mahusiano yenu. Kila mmoja amekuwa akichukua taswira yake kutokana na yale ambayo yanazidi kuendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wakidai kuwa ninyi mmeachana na sasa hivi umeamua kurudi nyumbani kwenu, umeamua kwenda kufanya maisha yako mwenyewe wewe na mtoto wako. Labda hii issue ikoje na ukweli uko wapi?
Yeah, ukweli mimi siwezi nikawaaminisha watu, au sijui nikamwambia watu sijui mimi nimeachana na Follow, sijui na nini na nini.
Right.
Siwezi nikamwambia mtu kama maneno kama hayo.
Okay.
Ila naweza nikaongea, acha basi niongee, basi niwaambie watu ukweli, ila baadaye nikimwambia bana anajisifu tu sijui na nini, mambo yanakuwa mengi.
Yeah. Okay.
Sasa mimi sitaki hayo mambo kuyaongelea.
Hayo ni mambo yangu ya ndoa yangu mwenyewe binafsi.
Okay. Yeah. Mko poa lakini?
Uko poa.
Sure.
Yeah.
Mnapigiana simu kama kawaida?
Kwa nini simpigie sasa?
Right. Kwa simu anapiga kwa siku moja anapiga simu mara ngapi?
Siwezi nikahesabu.
Okay. Huwezi kuhesabu. Kama 5, 4 zinazidi.
Zinazidi. Yeah.
Na kwa asilimia kubwa inapofika asubuhi neno lake la kwanza kwako huwa ni neno gani? Au message yake kwanza au simu nini anakuambia nini zaidi sana?
Kwanza atujulie hali kwanza.
Okay.
Yeah.
Mhm. Aha, baadaye.
Umeamkaje?
Mhm.
Mnaendeleaje?
Yeah.
Yaani mambo mengine yanafuata.
Right. Okay. Sawa. Na juzi juzi hapa kuna video ambayo nilikutana nayo kwenye mtandao wa YouTube. Follow Bugatti ameshirikishwa na kundi moja, sijakariri sana kivile. Kwenye ile video bwana, kuna sehemu mshikaji alimkisi yule Vixen ambaye amefanya naye kazi kwenye ile video, okay? Labda unapoona machapisho mbalimbali, picha au videos zozote zile zikimuonesha mume wako anakisi na mwanamke mwingine, wewe taswira gani ambayo unaipata na unakuwa na lipi la kuongelea kuhusu hii situation?
Hamna, mimi naona kawaida kwa sababu ni kazi yake.
Okay.
Ni kazi. Afu kwenye kazi yake kuna mipaka yani.
Mhm. Right.
Yeah.
Okay. Kuna mpaka wote ambao ushawahi kumwekea kwenye kazi zake?
Yeah, mipaka ipo.
Right. Kipi ambacho hutaki afanye kazini?
Yeah. Sasa mengine ni private.
Yeah. Okay. Lakini tunaelewa kuwa kuna zile sini ambazo anatakiwa acheze kwenye mziki fulani au kwenye video fulani. Sini hipi ambayo utamani kumuona mume wako akicheza?
Yaani cha kwanza mimi napenda mwanaume ajistiri.
Mhm. Right.
Yaani mwanaume sijui anashoot kwenye boxer, sijui anashoot kwenye mambo yenye haeleweki eleweki, kwa sababu ule ni baba wa watoto.
Yeah. Okay. Mhm. Yeah.
Maana watoto wanakuwa na watoto wanataka kuona, babangu anakuwa hivi, babangu hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay. Yeah.
Afadhali basi ushuti umevaa kaptula, sio boxer.
Okay. Mhm.
Na ameshazaa na wale watoto, na watoto wana mama yao, na wale mama zao na watoto wako na mama yao.
Right. Mhm. Yeah.
Sasa wale mama, yani mama zake wako wanaona, wanasema huu ni mkwe gani, yani anaitwa ile kauli inakuwa sio kauli nzuri.
Mhm. Okay. Okay. Poa, hapo umeongelea neno ana watoto. Sisi tunamjua T. Umeweka watoto kwa wingi. Ana watoto wangapi?
Ana watoto wawili.
Watoto wawili. Okay. Hongereni sana bwana.
Asante.
Sawa, watoto wawili vipi, labda explain hii issue maana ni kama umeniacha njia panda.
Sana ana Kudra na T.
Kudra na T. Kudra yupo wapi?
Kongo.
Kongo. Okay. Kongo ameoa au alizaa?
Alizaa.
Alizaa. Okay. Mimi natamani kujua pia time ambayo pengine ulipata hizo taarifa. Sawa. Situation ilikuwaje?
Amna, ilikuwa kawaida kwa sababu aliniambia kwa upole, akanielewesha, kaelewa kwa sababu ni mwanaume.
Mhm. Okay. Yeah.
Maana nipo hapa, ipo kule.
Right.
Unaweza natembea na wangapi?
Okay.
Unaweza shapa mimba wangapi haujui.
Mhm.
Baadaye amezaa fulani amepana mimba.
Yeah.
Yule mwanaume kwanza wakuwa wadogo kwao.
Okay.
Wapo kama watatu.
Right. Mhm.
Inabidi azae sana ili familia iwe kubwa.
Yeah. Da, una kiti chako mbinguni. Mbinguni una siti yako maalum. Kwa hiyo baada ya kupata hizo taarifa labda ulizisikia kwa watu au yeye ndo alikufuata mwenyewe akakwambia moja mbili tatu nini?
Yeye mwenyewe alikuwa yupo Dar, mimi nipo kambini.
Right.
Alinipigia simu akaniambia Mama T ni hivi na hivi na hivi na hivi.
Okay. Mhm.
Kwanza mwenyewe alikuwa yani ana hofu, ndo mwambie aje Mama T.
Yeah. Yeah, okay.
Sababu lazima kipindi aje nimuuliza wewe huko hujafanya mambo mabaya?
Right.
Ah, sijafanya mambo mabaya kabisa.
Mhm. Yeah, okay.
Yeah. Sasa akaja kutokea sasa nitamwambia aje Mama T.
Mhm.
Ila aliniambia, afu nilimpenda kwa sababu aliniambia kwa upole, akanielewesha ni hivi na hivi na hivi, nikamuelewa.
Okay. Okay. Poa. Na mtoto ambaye yupo DR Congo ana umri wa miaka mingapi?
Ana mwaka na miezi.
Mhm. Mke mwenza unaongea naye?
Yeah, naongea naye, kwani siongee naye?
Fresh kama kawaida nini?
Kama kawaida.
Ah.
Afu rafiki yangu mkubwa tu.
Kweli?
Yeah.
Ah. Da, hongereni sana bwana. Mmebaki wachache sana wanawake wa aina hiyo. Mm. Poa. Tuongelee sakata ambalo linaendelea sasa hivi kati ya mume wako na bosi wa Grand Music, naongelea Nyago. Tunaelewa kuwa Nyago ana shughuli yake ambayo anaandaa tarehe 14, lakini pia mume wako ana shughuli yake ambayo anaandaa tarehe 14 hiyo. Okay? Na kwa asilimia kubwa sana tumeona pamekuwa pana upinzani wa hapa na pale, lakini tukirudi nyuma kidogo, siku ambayo walijifungua walikuja pale Kirui, wakashow love, waliperform, wakacheza pamoja. Ni upendo mkubwa sana, sawa.
Hebu jaribu kutia neno lolote la heri kwa mume wako, lakini pia tia neno lolote la heri Kirui.
Mimi mume wangu namwombea tu Mwenyezi Mungu yani afungue tu milango yake, yani kazi yake ziende, yani ziende poa.
Okay. Yeah. Okay.
Yani kama kuna nuksi basi itoke.
Okay. Ya, na upande wetu ule ndugu zetu.
Naomba Mwenyezi Mungu amjalie kwenye kazi yake.
Ehe. Okay. Unapendezwa na hizi vurugu, kupishana pishana kauli kwa hizi lebo mbili?
Mna mimi nakutana na vurugu hadi hivi, yani sielewi kama kuna vurugu kweli au hamna.
Okay.
Mimi si yani sidhani, yani mimi nahisi labda wale wana chat kabisa.
Okay.
Sijui, ila nina imani kabisa.
Unahisi wanaongeaga wale majamaa.
Mimi nahisi hivyo, labda ni mashabiki ndio wanafanya hivyo.
Right.
Yeah.
Wewe ni mke halali wa Follow Bugatti Kapulu Matete na mnapata time nyingi sana ya kuongea. Sawa. Labda uwaga ni mtu wa aina gani? Ni mtu ambaye anapenda kuiongelea vipi Kirui?
Hamna, mimi sijamsikia gani anaiongelea vibaya. Sijawahi kumsikia kabisa.
Okay. Poa. Na kwa kumaliza, tujaribu kujua pia kutoka kwako. Kuna mpango wote wa kumpata mtoto wa pili na Bugatti Kapulu Matete, kwa kuwa sasa hivi upo Dar, mshikaji upo kule, kuna umbali fulani hivi umekuwepo. Hii issue vipi pia?
Hamna, ti bado mdogo.
Okay.
Ti akikua ama miaka 2, miaka 3 anakuja mwingine.
Okay. Na kuna baadhi ya maneno yale ya washambenga wa chini kwa chini, wanadai kuwa ulipo una bebe mpya. Labda hii hauoni pengine najaribu kuwa ni moja ya sababu kubwa sana za kuiweka ndoa yako hatarini?
Hamna, hiyo ni kawaida. Kama wanaongea chini waongee. Maana mwenyewe isha yuko kulisikia leo kwenye TV fulani hivi, sijui ni TV gani, TV kama TV Mshenzi, kama TV gani.
Okay. Yeah.
Yaani sitaki kudanganya kabisa, mimi sipendi kuongea sana wala sipendi kukutana na mtu, ile TV mimi siipendi kabisa.
Okay. Yeah.
Ile TV siipendi maana inaniongelea sana sana.
Right. Okay.
Kila muda ni AMI Queen, kila muda AMI Queen. Washawahi kumfanyia Baba T interview, juu na mke wako mmeachana, wakaja wakamfanyia shemeji yangu.
Yeah. Yeah. Okay.
Shemeji yangu nimpenda shemeji yangu alivyowajibu. Aliwajibu hivi, mi sipo na AMI Queen ila nipo na Follow.
Right.
Niulizeni kuhusu Follow, msiulize kuhusu AMI Queen.
Okay. Yeah.
Hadi Giant washawahi kumuuliza maswali mengi sana kuhusu mimi.
Okay.
Ila acheni waongee tu, labda wanatafuta sijui wanatafuta nini.
Okay.
Maana kambini kuna wasanii wengi, kuna wanawake wengi wa wasanii.
Yeah.
Kwa nini hawaongelei kila siku AMI Queen, AMI Queen, AMI Queen?
Right. Wewe ni mke wa star.
Hamna kawaida. Kwani wale sio wakiwa star?
Yeah, okay. Sawa. Pia natamani kujua tarehe 14 tunaishije?
14 utajionea mwenyewe.
Au sio?
Yeah.
Utakuwepo pamoja na Baba T, inamaanisha Bugatti Kapulu Matete.
Nikiwa poa nitakuwa naye, kama siko poa sitakuwa naye.
Okay. Yeah. Kutokuwa poa unataka kumaanisha vipi na kuwa poa unataka kumaanisha vipi?
Kwa sababu naumwa.
Okay. Pole sana rafiki yangu.
Poa.
Pole pia.
Asante.
Poa. Sawa, na tukirudi siku moja hapo nyuma, inamaanisha ni juzi ile, kupitia status yako ya WhatsApp. Uliposti pale una mengi ambayo natamani kuiongea, ambayo watu walikuwa hawayajui, labda yalikuwa ni yapi?
Sababu watu wanaongelea sana kuhusu mimi na Baba T. Yaani kuna mtu kabisa anapoteza muda wake hata kufanya kazi, wa kulala, anamuongelea AMI Queen, sijui AMI Queen anaishi na wanaume kule, sijui AMI Queen nini, mambo mengi kibao.
Right. Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Sasa mimi siishi na mwanaume, mimi mwanaume wangu kila mtu anamjua na anamfahamu.
Right.
Ndio hivyo.
Okay. Na una lipi la kuambia wale mashushushu ambao bado wanaendelea kuisakama ndoa yako?
Waongee tu, na kama kuna wanawake wanayemtaka
Yeah.
wapambane naye.
Unaruhusu?
Naruhusu.
Kweli?
Zuchu aliwaambia mchezewe, mkimaliza yaani awachezee zake, akimaliza anaachana nao, ila akili yake anafikiria mtu gani, ana maisha gani, ana mwanamke gani.
Yeah. Okay. Yeah. Okay.
Yeah.
Mimi niseme asante sana kwa time yako.
Haya, asante nawe pia.
Mi nasema asante kwamba ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mlamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kutembelea YouTube channel ya Alobo Vibes TV, Hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe ili kuzipata zote breaking news, kuzipata zote habari. Behind the camera nilikuwa na Wakabonga Classic. Huyo ni mshikaji ambaye yupo makini sana kuhakikisha umeshine. Kushine kuna kufanya uonekane mtu miongoni mwa watu. Alafu ninachompendea mshikaji, bidhaa zake anauza kwa bei ya mbinguni. Kama unaijua bei ya mbinguni, basi jaribu kumcheki kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni fahari yetu, hapa ni nyumbani kwetu. Bye.